Ni wangapi umeona matangazo yao hata kwa television, huyu amekufa, huyu watu wanakutana kwa maomboleshi. Kwani wewe uko mzuri namna gani? Umefanyia Mungu nini leo uko hai siku ya leo? Wacha kujawa manunguniko, wacha kujawa malalamiko. Moyo wako na umjae shukurani kwa Mungu. Unaambia Mungu, asante Bwana, I'm alive today. Asante Bwana, nimeona siku ya leo. Asante Bwana, nimeamka siku ya leo. Asante maana Mungu wa majeshi, najua uko na mpango mzuri. Midomo yako kila wakati jifundishe. Jifundishe kuwa mtu wa shukrani. You are a peculiar person. Wewe ni tofauti na wengine. You rejoice when things are wrong. Wale mambo ni mabaya, wewe una smile tu. Una smile kwa sababu kunajua unaamini nani. Praise God. Tusiungane na wao kunungunika. Wengine wananungunika saa hii, Christmas itakuwa namna gani? Mtoto wanataka manguo, nini natakana hii? Wengine wanasema wanataka mtu na mbuzi, hatuna kuku. Unanungunika na uko na baba. Ho, mtu ambaye ako na baba mkuu, ambaye anajua Mungu wake. Usinungunike. Praise God. Fundisha roho yako kushukuru Bwana. Fundisha your heart to thank God. Shall live by faith. This one is repeated many times in the Bible. The just shall live by faith. Si kwa kile kitu wanaona na macho. Ni kwa imani tunaamini ya kwamba hii mwaka tutamaliza salama. Hii mwezi tuta celebrate vizuri. Hebrews 10:38, the just shall live by faith. Habakkuk 2 verse 4, the just shall live by faith. This is repeated many times. Kwa sababu hatutaishi kwa vile tunaona. 28. Lete mizigo yako yote ambayo inakusumbua. Mizigo yako yote. All your worries, all your fears, all your cares, bring them to me. I am God and I'll give you the solution. Tungekuwa ni mwanadamu anatuambia tumpatie mashida zetu, tungekuwa na shaka. Kwa sababu mwanadamu utampelekea leo akusaidie, kesho akusaidie, siku hiyo nyingine amesema umekuwa too much, umenizoea. God has power. God is able to help you. And the second thing nimesema, God is willing. Mungu ako willing, ako tayari kukusaidia. Na jambo lingine la tatu katika imani yako ndio iweze kusimama, amini ya kwamba what you are going through is common to every other brother, every other sister. Jambo ambalo unapitia mpendwa, haijaanza na wewe, sio wewe wa kwanza. Wengi wamepitia katika hiyo hali na wakashinda. First Corinthians chapter 10 verse 13. Picha yetu inatoka hapo. First Corinthians chapter 10 verse 13. Believe whatever you are going through, you're not the first person, nor are you the last person. Wengi wamepitia majaribu kama hiyo na zaidi na wakapita. Na Biblia inatuambia kwamba the righteous, many are the afflictions of the righteous. Psalm 34:19, many are the afflictions of the righteous. Mungu atatuokoa kwa yote. Tunasoma First Corinthians 10:13. No temptation has touched you except that is common to man. But when you are tempted, he will also provide a way out so that you can stand up under it. Hallelujah. Hakuna jaribio ambao umepitia wewe, ambao unapitia saa hii, ambayo tutapata mbele huko. Hakuna jaribio ambao umepitia ambalo ni mpya, eti ni wewe wa kwanza kulipitia. Ukae ukilalamika, ni mbona mimi, mbona mimi tunanionea, mbona hii inanionea. You are not the first person. Every other brother is going through tribulation. Every other brother is going through worries, through situations. Si wewe wa kwanza. Lakini Mungu anasema ya kwamba tungekaa tu kwa hiyo First Corinthians 13 tuendelee kuiangalia. Mungu anasema ya kwamba and God is faithful. Sema God is faithful. Sema Mungu ni mwaminifu. God is faithful. Kwa hiyo jambo unapitia, God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear.
Wewe tu. Hiyo mzigo wako nikipatiwa, maybe I will be done. Nitakuwa nimeisha. Hiyo mzigo, hiyo temptation, hiyo jaribu unapitia, God is very faithful. Ametupima akaona ile neema atakupatia kwa hiyo jambo unapitia. Hiyo familia amekuweka ndani kwa sababu anajua amekupea neema ya kutosha ya kuhandle hiyo familia.